So back in Tanzania, it's this story of Rich Mitindo and Wolper Stylish, who had recently broken up. They had a misunderstanding, which led Wolper Stylish to go to her Instagram page and drafted a very, very long message saying that she is no longer in the marriage with Rich Mitindo. So whatever Rich Mitindo will be posting, anything in the internet should not be associated with her, or she should not be involved anymore because they are no longer together, and Rich Mitindo is old enough to decide what he wants to do and what he doesn't want to do. So yeah, after that there was some speculations that they are back together. I think some 2 to 3, 4 days ago, I came across a video. This Mbea wa Taifa Juma Lokole was saying that Wolper Stylish and Rich Mitindo wamesuluhishwa. Kuna mtu maarufu sana ambaye amewasuluhisha lakini hataki kumtaja. So this guy did not disclose who exactly came between Wolper Stylish and Rich Mitindo to solve their matter. Lakini Wolper Stylish leo amethibitisha kwamba ni ukweli wamerudiana na mume wake Rich Mitindo baada ya kuposti video hizi kwenye peji yake ya Instagram, video ambazo ni za yeye na watoto wake wakiwa katika mahali wakienjoy chakula, keki, vinywaji na wakiwa katika mandhari mazuri ya mahaba, kuonyesha love, kuonyesha upendo. Maybe it was a nice party fulani hivi ya kuonyesha kwamba wamerudiana and it's only love right from now. Na akaandika hivi baada ya kuposti video hiyo. Hivi ndio aliandika Wolper Stylish: "I know a lot of things happen or have happened, but the biggest thing is that you are the father of my children and my children look to you as their hero. Life must go on, my husband. Forgive me when I go wrong and make decisions out of anger. But I have also forgiven you for everything. I know your heart and I know our bond is unique. The way we understand each other is what matters to me. I am thankful that you are my husband and I believe God had his reasons when he planned you and I to be one body. Let me say frankly that I have forgiven you, Father P, for all that happened, and may God not forsake us because God is everything to us. Without him, we will not make it." Akamtag Juju Bakery TZ. I think Juju Bakery TZ is the one who designed that cake of theirs. Akamtag Rich Mitindo and fundi picha ambaye ni mpiga picha. Alafu huko chini akaandika NB, I have worn a new ring yesterday after a year and a half. So mpaka kufikia hapo Wolper amefunga mchezo na ni dhahiri shahiri kwamba wamesolve issue zao na amerudiana na mzazi mwenzake Rich Mitindo. Kwa hiyo nikusihi tu uniandikie comment yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.